BENCHIKA afumua kikosi cha Simba. Baada ya kukabidhiwa jukumu la kuifundisha Simba, kocha mkuu BENCHIKA ameahidi kutoa nafasi kwa kila mchezaji na yule atakayemshawishi basi ataingia moja kwa moja kikosi cha kwanza. Kauli hiyo ni wazi kile kikosi kilichokuwa kikitumiwa zaidi na Robertinho kimefumuliwa. Mwalgeria huyo tayari ameanza jukumu la kukinoa kikosi hicho ambacho kinajiandaa na mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika watakaocheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana. BENCHIKA alisema ana imani na wachezaji wote aliowakuta. Kikubwa anataka kuona kila mchezaji akipambania wakati akiendelea kukisuka kikosi hicho. Aliongeza kuwa atatumia kipindi hiki kutengeneza kikosi sambamba na kuangalia sehemu zenye upungufu kwa ajili ya kuboresha katika dirisha dogo kwa kuingiza maingizo mapya. Nimepanga kutoa nafasi kwa kila mchezaji atakayeonyesha kiwango bora atanifaa. Kikubwa ninataka kuona kila mchezaji anatumia vyema nafasi atakayoipata kuhakikisha anapambana kuipa matokeo mazuri timu. Ninataka kuona ninarejesha matumaini ya mashabiki katika timu yao. Baada ya kuanza kazi ya kuifundisha Simba ambayo ninaamini tutafikia malengo yetu ya msimu huu. Pia BENCHIKA aitaka rekodi ya makombe Simba. BENCHIKA amechimba mkwara mzito akisema kwamba ametua ndani ya klabu hiyo kwa sababu moja kubwa ambayo ni kuendeleza rekodi yake ya kushinda makombe. BENCHIKA ambaye ametua Simba kuchukua mikoba Mbrazil Robertinho ana kazi kubwa kuhakikisha Simba inarudisha makombe ya Ligi Kuu Bara na kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo amebebwa na Yanga kwa misimu miwili mfululizo sasa. Kocha huyo ametua Simba akiwa na wataalamu wengine wa benchi la ufundi ambao ni kocha msaidizi Faridi Zemeti na kocha wa viungo Kamali, huku akiwa na rekodi ya kushinda zaidi ya mataji 15 akiwa na timu mbalimbali. BENCHIKA alisema, "Nimefurahi kujiunga na timu hii, kila mmoja anajua Simba ni miongoni mwa timu kubwa Afrika kwa sasa na nimevutiwa na mipango yao. Niko hapa kwa ajili ya kushinda na kuendeleza rekodi yangu ya mafanikio ikiwemo kushinda makombe. Nafahamu hilo ndilo lengo kubwa la timu hii, hivyo jambo pekee nalohitaji ni ushirikiano."